Karibu katika mwendelezo wa siku 40 za uamsho binafsi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 8 na kichwa cha somo kinasema kujiweka kando. Kujiweka kando. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya upendo wako. Tunapojifunza somo hili tukalielewe katika jina lako Yesu, amina. Kujiweka kando. Fungu la Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7. Wafilipi 3 mstari wa 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Anasema yale mambo ambayo yalikuwa ni faida kwake aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Ni kwa njia ya kanisa kwamba upendo wa Yesu wa kujitoa utaonyeshwa kwa ulimwengu. Lakini kwa mfano wa sasa wa kanisa, tabia ya Kristo inapotoshwa. Kupitia kanisa, upendo wa Yesu unapaswa kuoneshwa, lakini kwa sababu kanisa linashindwa kusimama imara, washiriki wanashindwa kusimama imara, na hivyo upendo wa Yesu unashindwa kuonekana vizuri, na hii inasababisha kanisa hakuna bidii, hakuna upendo wa dhati kwa yeye ambaye alitupenda sisi kwanza. Shida kubwa, ubinafsi mkubwa umejawa katika mioyo ya watu wengi. Mawazo yao ya wakati wao na fedha zao zinatolewa ili kujiridhisha, huku roho ambazo Kristo alizifia zinaangamia. Na ndiyo sababu Bwana hawezi kulipatia kanisa lake utimilifu wa baraka zake. Ni wazi ya kwamba Mungu ameahidi kutumwagia baraka tele kwa ajili ya maisha yetu. Kanisa lake limeahidiwa kupewa nguvu, uweza, kupewa mibaraka tele kupitia Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu ya ubinafsi miongoni mwa washiriki, kwa sababu ya kujipenda wenyewe, kuacha kuifanya kazi ambayo Bwana amewapatia, kuwa na uamsho, kuwa na matengenezo ya dhati, ndiyo maana ahadi ya Kristo imeshindwa kutimia. Na hivyo Mungu anahitaji tufungue mioyo, tufungue hazina zetu ili tuweze kupokea mibaraka tele kwa ajili ya maisha yetu. Hiyo ni namna ya pekee sana Bwana anatukumbusha ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunafungua mioyo yetu ili kuweza kumpokea Bwana. Bwana ameshindwa kulipatia kanisa baraka zake kwa sababu kanisa linaonekana linaishi katika hali ya ulimwengu. Mungu anashindwa kuweka muhuri wake juu ya kazi zao ili kuweza kuthibitisha ya kwamba hawa ni watu wake. Na hivyo kanisa linapaswa kuamka, linapaswa kuwa na bidii ya kumtafuta Roho wa Bwana ili Roho wa Bwana amwagwe juu yao. Ndugu zangu, baraka za Mungu zipo kwa ajili yetu na anahitaji tuweze kujitenga na kila kanuni, mazoea na desturi za kiulimwengu. Bwana atafanya kazi pamoja nasi ikiwa tutafungua nia zetu, tutafungua mioyo yetu ili kuweza kushirikiana pamoja naye. Ulimwengu utajua ya kwamba Bwana yuko pamoja na kanisa lake pale kanisa linapofungua mioyo yake ili kuweza kukaribisha baraka hizi za pekee za kupata uwezo wa Roho Mtakatifu. Najua fungu hili elekezi linasema ya kwamba mambo yale ambayo yalionekana kuwa faida kwa ajili ya maisha yetu ni bora yakaonekana kuwa si kitu mbele ya Kristo. Kristo anapaswa kuwa wa thamani katika maisha yetu kuliko jambo lingine lolote lile. Yesu anapaswa kuwa ngao, anapaswa kuwa ngome kwa maisha yetu. Kipaumbele cha juu kabisa kinapaswa kuwa na uhusiano ulio bora katika maisha yetu. Kujiweka kando ni kujiweka kando na mambo yote ambayo yapo kinyume na mapenzi ya Mungu, desturi zisizofaa, matendo yasiyofaa, mawazo yasiyofaa yanapaswa kuwekwa kando kabisa ili kufungua mioyo yetu kwa ajili ya kumpokea Kristo. Je, Yesu ataendelea kuwakilishwa vibaya na watu wake? Je, neema ya Mungu, nuru ya kiungu itafungiwa mbali na kanisa lake kwa kwa sababu ya uvuguvugu wao? Isipokuwa kutakuwa na kumtafuta Mungu kwa kina zaidi, kuukana ulimwengu na kunyenyekea roho mbele za Mungu. Nguvu ya Mungu ya kuongoa lazima ipite katika makanisa yetu. Lazima tuwe na roho ya kujikana nafsi, lazima tuwe na nia ya kuukana ulimwengu na tuwe na nia ya kunyenyekea mbele za Mungu, ili nguvu ya Mungu ya kuongoa ipite katika maisha yetu, ipite katika vielelezo vyetu, ipite katika kanisa lake, ili kanisa liweze kufanya mambo makubwa na hatimaye Roho wa Bwana aweze kuongoza mibaraka tele iambatane na watu wa Bwana. Tafakari somo hili. Je, ni somo gani unajifunza la kutendea kazi kupitia somo hili la kujiweka kando? Je, ni mambo gani ambayo unapaswa kuyaweka kando? Je, ni tabia gani ya kiulimwengu ambayo inapaswa kuwekwa kando? Tafakari pia wewe binafsi, mimi binafsi ninajisikia vizuri kuruhusu mtu mwingine kwanza katika maisha yangu? Tafakari ni kwa namna gani ninafanya mabadiliko ya kuweka kando kila namna ya tabia ya kiulimwengu, ya kuweka kando kila namna ya ubinafsi, ili Roho wa Bwana aweze kumiminika katika maisha yangu, aweze kumiminika katika maisha yako. Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ni jambo la muhimu sana. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na katika kanisa. Omba Mungu atupe ushindi dhidi ya ubinafsi. Kumbuka pia kuombea watu wengine katika maombi. Hiyo ni hatua kubwa ya kusonga mbele. Omba kwa ajili ya watu wengine. Tuombe tunapohitimisha somo hili na tafakari hili. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa neno hili. Jina lako litukuzwe sana. Tusaidie ili tuweze kuweka kando kila aina ya mzigo usiofaa na hatimaye Roho wako akae pamoja nasi. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu.